AHCP is a 5-year project funded by U.S. Agency for International Development, known as USAID. It's targeting 200,000 horticultural farmers across 16 counties of Kenya. Approximately 20% of farmers we work with are youth. On average, 1 out of every 5 farmers we are dealing with in this project are youth. This is very good looking at national statistics, where less than 10% of farmers are youth.
Here in Makueni County, the youths are involved in agribusiness, but just a small percentage, like 25% of the youths are involved in the agribusiness. They don't own land.
Mashamba ni kidogo sana, kuomba shamba upewe ya kufanya ukulima inakuwa ni vigumu.
Sasa anasema maneno ya kitamaduni, tuseme kama sasa mashamba, wazazi wako wagumu, hawachakuwa rahisi kuwapatia shamba waambie wenda mfanye kazi huko. Hiyo ni challenge moja mbaya sana.
Kwanza kabisa ajira hakuna, na hata kama iko ni ndogo. So vijana wengi walikuwa wanapotelea kwa pombe sana sana, lakini haikuwa ya kutoboa sababu kulima tulikuwa tunalima sababu hata capital hakuna, na venye hata ukipata pesa yenye utapata ndogo, kulima venye inastahili inakuwa ngumu.
We are promoting farming, agribusiness, and we believe that in agribusiness, youth can also play a very important role. We are very interested in some of the, for example, the modern technologies that we are promoting with farmers, for example, drip irrigation, various forms of value addition. And we are generally encouraging them that they don't have to go to towns to look for jobs. They can also concentrate on agribusiness to be able to get income or to make a living from there.
Youth are involved in agricultural activities. They participate in the entire value chains. Some of them are involved in input supplies. Others are involved in actual production, which involves cultivation. Others are involved in post-harvest and transportation. We have youth involved in value addition and youth involved in marketing as well.
Mimi kitu ambacho kilinipea motisha ndiposa nikaanza sasa kuendeleza hii miradi, niliona yenyewe nikikaa tu chini peke yangu sitafaulu. Ndiposa nikajiunga na youth groups tatu ambazo tulikuwa tukiitwa maseminars, tukienda kufunzwa, alafu wakati nilikuwa nikitoka huko nikaanza kujaribu kuimplement vitu ambazo nilikuwa nimefunzwa.
Hii project tulianza watu 10 hivyo, tukachanga pesa kidogo kidogo, nusu ya idadi ya group members wetu tunajishughulisha hapa shambani, kisha tunapea hao wengine hiyo mazao wanatuuzia.
Tuna raise seedlings. Hii seedlings tunapanda katika greenhouse. Mapato yetu kwa mwezi in a good month tunaenda up to 70,000.
Sasa mpaka sasa hiyo ilikuwa 2012. Sasa hapo nilikuwa na greenhouse moja. Sasa niko na tatu. Niko na tatu na moja nishamaliza kuvuna. Nimeivuna miezi 7 na kuna ingine bado namalizia pia. For me it's enough. It has done marvelous. Because of that I bought the drip lines. There is no more ever irrigation. So I did what they asked me and I can see. Not just, it's like the best. It's a success story.
Mantu amaingi muno jaria mbonete kuumania na muchiri, na imbonete inya faida muno na muchiri. Kia mbere, mbonete mbecha kuumania na muchiri, kuthomithia mwana, na ndagura inya ng'ombe na michiri, na ijo ambendeire ithia tu maendeleo twakwa muno, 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 muno.
The youth we train are representatives of their youth groups. So when we train one youth, they go back to their youth groups and reach out to more members. That is how we are able to reach more youth. AMREF does facilitate the Ministry of Agriculture and the Ministry of Labor, Social Security and Services to reach out and train this youth.
Yes, we get a support from the social services. For example, we go and they give us advice where we can get loans and how we can Able to pay the loan in future. I can say and thank our government because we have what we are called Uwezo Fund. Now that one is an advantage to us because if we go there, we are very sure of getting the loan.
We do not really narrow the trainings to agriculture, but we look at a wider variety. What are the challenges affecting the youth and how they can be addressed? We look at business skills, financial management. This is because it's an integrated approach towards agribusiness. So we train them both on the business aspect of agriculture and at the same time look at the agricultural bit.
The training are different. There is a training for farming, then there is also the training for even the environmental issues, or even the upcoming for youth, challenges we face as youth. So like the AMREF Fund training, which concerns us as youth, the challenges we go through.
Tumepata training sana kuhusiana na ukuzaji wa ndizi, kuhusiana na ukuzaji hata wa mboga. So tumeona kwamba huu mradi unasaidia kikundi vizuri. Bali na mradi mwenyewe hapa kwa demo, hata nyumbani members wamepanda na pia wengine wanatarajia kuanza kuvuna ndizi hivi karibuni.
Mazao yao saa hii tunataka kuwaweka pamoja sisi kama CPO, wanaleta mazao yao pamoja, tunauza tukiwa pamoja, tuseme tuweke kama cooperative.
Young farmer, first of all, starting is the challenge. If you can be able to start, at least umevuka boda moja. Then there is the, since now you have the knowledge to take care of our staff, I think that is no more a challenge because of the partnership of the USAID. So now the challenge is the market. If you can find a place where you can be supplying all throughout the year, I think we can say we are employed. Yeah, no more searching for job because we already have one, that is farming.
Hasa changamoto kubwa zenye tunakumbana nazo ni ukosefu wa mikopo. Wakati mazao yetu yamekuwa, hatuna pa kuuza. Sasa unapata tukiuza hapa kwetu hivyo, hiyo mazao ni pesa kidogo, na pia hatuna bei mzuri ya kuuza hiyo mazao yetu.
Kwa mfano, kwanza tulianza tukiwa wengi, tukiwa watu kama 8 hivi, lakini watatu wakajitoa. Sasa tukabaki watu 5. Sasa ile challenge nyingine tunapata inakuanga kidogo tu, lakini saa hizi haiko. Ilikuwa challenge ya kwanza, customers mbeleni walikuwa na shida, lakini venye walikuja wakajua hiyo mimea ni mzuri, wakipanda iko na very good harvest.
Oh, niseme challenges ni nyingi. Wakiwa kwa vikundi, tukienda huko wanatuambia kama hao wenyewe kuna greenhouses, kuna zile sita za madawa. Wakati wa kiangazi walikuwa na ukosefu wa maji, wengine hawana pumps.
Despite all these challenges, the youth have been able to find possible solutions to some of these problems.
Sasa kaa changamoto ya kupata mahali pa kufanyia ukulima, tunachanga pesa kiasi, kisha tunatafuta shamba kidogo, kisha tunajiendelesha huku.
Njia ambazo nimezichukua kulingana na kupunguza hiyo changamoto ambazo zinanikumba ni kuweka miradi tofauti tofauti, in that kama hii mradi imeanguka, hii ingine itaniamsha.
If the capacity of this youth is built through trainings, through exposure, and enable them get markets, then I believe it can be a very viable model.
Wafanye kilimo biashara yenye itatutoa kwa umasikini na inaweza kutupatia ukulaji bora, ndipo tupate kujipatia chakula ya kujenga miili yetu.
If you have a piece of land somewhere, try, and you will succeed. I know that. You can try that before you get the job you're looking for. Yeah, it will come. Farming is paying now.
When you are doing farming and you do what you are called digital farming, you can go far.